Viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kiuchumi Afrika Magharibi Ecowas walikutana Alhamisi tarehe 3 Februari nchini Ghana kujadili kuongezeka kwa hali ya kutokuwa na udhabiti katika baadhi ya nchi wanachama wa jumuiya hiyo. Mwenyekiti wa sasa wa Ecowas, Rais Nana Akufo-Addo wa Ghana, amesema mapinduzi kadhaa ya kijeshi ambayo yamefanyika hivi karibuni katika mataifa ya Afrika Magharibi ni ukiukaji mkubwa wa moja kwa moja wa misingi na thamani za demokrasia. Akufo-Addo ameongeza kwamba dunia inawatazama wao ikiwategemea wachukue msimamo thabiti kuhusiana na swala hilo.
This evolution challenges the democratic way of life we have chosen. We need to stand firm to protect democracy and freedom in our region.
Wiki iliyopita, utawala wa jeshi nchini Burkina Faso unaoongozwa na Luteni Kanali Paul Henri Damiba ulikutana kwa mazungumzo na ujumbe wa Ecowas huko mjini Ouagadougou. Baada ya mkutano huo, Ecowas ilisema serikali ya kijeshi iliyoingia madarakani kupitia mapinduzi yaliyotokea wiki iliyopita nchini Burkina Faso imeonyesha nia ya kuchukua hatua za kurejesha utawala wa katiba. Wanachama 15 wa Ecowas wamesimamisha wanachama wa Burkina Faso wiki iliyopita baada ya wanajeshi kumpindua kiongozi aliyechaguliwa kidemokrasia Roch Marc Christian Kabore kwa madai kwamba hana uwezo wa kupambana na ghasia za makundi ya wanajihadi. Mkutano huo wa Alhamisi unajiri baada ya kutokea mapinduzi mengine nchini Guinea Bissau, taifa jingine la Afrika Magharibi kukumbana na hali hii baada ya Mali, Guinea, Burkina Faso na Ivory Coast. Ecowas imesimamisha wanachama wa nchi tatu ambazo ni Mali, Guinea na Burkina Faso katika jumuiya hiyo yenye wanachama 15 na kuziwekea vikwazo nchi hizo vilivyoilenga zaidi Mali baada ya utawala wake wa jeshi kukataa kuandaa chaguzi kama ulivyoagizwa na jumuiya hiyo na kupendekeza kuendelea kubaki madarakani hadi mwaka 2025. Kwingineko, kiongozi wa kundi la IslamicState IS Abu Ibrahim Al-Hashimi Al-Qurayshi aliuawa wakati wa operesheni iliyofanywa kaskazini ya Syria. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza hilo Alhamisi hii Februari 3, akiongeza kwamba wanajeshi wote wa Marekani wako salama salmini. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Alhamisi, Ikulu ya Marekani imetangaza kwamba kiongozi wa kundi la IslamicState aliuawa katika operesheni ya jeshi la Marekani nchini Syria usiku wa Jumatano Februari 2 kuamkia Alhamisi Februari 3. Biden amedai kwamba kinara huyo wa IS Abu Ibrahim Al-Qurayshi alijilipua mahali alipokuwepo ndani ya jengo la ghorofa 3.
The United States military forces successfully removed a major terrorist threat to the world, the global leader of ISIS, known as Haji Abdullah. He took over as leader of ISIS in 2019.
Biden ameeleza hayo katika hotuba ya kufafanua jinsi kiongozi huyo wa Daesh alivyouawa katika mji wa Idlib nchini Syria. Duru za habari ziliripoti kwamba watu wasiopungua 10 akiwemo mwanamke mmoja na watoto kadhaa waliuawa katika operesheni ya shambulio iliyochukua muda wa saa 3 ambayo ilifanywa na muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani katika kiunga kimoja kilichoko kaskazini ya Idlib, kusini magharibi ya Syria. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.